Mimi nilikuwa najiamini, nilikuwa nikiingilia kule kama kule idara maji kule, nilikuwa natembea kwa miguu mpaka nafika mpaka huko tena na kurudi. Lakini kilichonipata anayejua ni Mwenyezi Mungu. Ndio naomba wenzangu kwamba msiige kwangu, msiige kwangu. Na mumeona kilichonipata, na nyewe msirudi kwamba mbona Kurwa Ryoba alikuwa anatembea hivyo, mbona yeye ilikuwa mpata imekuja kumpata tena mchangani, eh? Nchi kavu.
Ona baadhi ya hizi nyaya unakuta watu wanachukua, wanazinyofoa, wanaziondoa. Sasa hii si sawa. Ndugu zangu, mmenielewa? Lakini tusihujumu.
Nimekuelewa.
Unajua ni fedha nyingi ambayo inatumika katika ujenzi wa hivi vizimba. Tuvitumie vile vichache tulivyo navyo ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwa salama. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Jamani, tumeelewa na mshabiki wa Simba?
Ndio.
Mtaalamu pale, na wewe na yule mwingine na yule mwingine.
Ndio.
Kila mmoja awe mlinzi. Mwangalie huyu mtoto hapa, ana kesho yake, anaota ndoto kubwa sana kuhusiana na kesho yake, na inawezekana anakuja kuwa kiongozi mkubwa sana kesho huyu. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Lakini hebu imagine ndani ya siku mbili tatu usikie hayupo, kaliwa na huyu mdudu. Bila shaka ni jambo ambalo litatuumiza. Hatujisikii furaha kusikia mtu kaliwa na mamba. Hatujisikii furaha. Yaani tunaposikia kuna tukio limetokea, kiongozi yuko hapa, watu wanaheka heka, hawalali. Hii ni jambo ambalo halitupi furaha sisi kama wahifadhi. Tuhakikishe tunazingatia matumizi sahihi ya vizimba. Tumefika hapa na kumkuta mama anafua hapa. Hii kwetu ni faraja, faraja kubwa sana. Hawa wanyama wapo, na kwa namna yoyote ile hatuwezi tukawafukuza humu, kwa sababu humu ndio sehemu yao ya asili ya kuendelea kuishi, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa tunalitambua hilo, hao ni maeneo yao, sisi tuwaepuke kwa namna ya kutumia hivi vizimba basi.
Tuwekeane zile sheria ndogo ndogo za kijiji ambazo zitatusaidia sisi kuunda. Tukisema labda 20,000, tukisema 30,000, tukisema 50,000, tukimpiga faini mwenyekiti kwa kuleta uharibifu katika hili eneo kwa 50,000, mtendaji hawezi kurudia wala mtu mwingine hawezi kurudia. Kwa hiyo tuwekeane zile sheria ndogo ndogo kuhakikisha kwamba tunailinda hii miundombinu ambayo inaletwa na serikali.
Huku kwetu tunamshukuru sana Mama Samia, maana bila hiki kizimba sasa hivi tungekuwa wote tumeshaenda na mamba. Nilikuwa nikija na tahadhari kubwa, naanza kuchungulia kwanza huku wapi kuna mamba au wapi kuna mamba au wapi kuna sehemu salama, ndo naingia kuchota maji. Lakini ni kwa hofu kubwa, siendi mbali, ni karibu na maji ambayo tulikuwa tunachota ni machafu, ile tunachota tunasema ngoja yakae yatulia, akishatulia tunayachuja tunapata kusaidia kazi zetu.